Naam, mwingine anauliza asema, salamu alaikum, vipi hali? Nilikuwa nauliza nasali manake Nasali suna ya baadia, ikatokea mtu akataka nimsalishe, je, inafaa nisali kama suna rakaa mbili au niunganishe kwa ajili ya huyo nimsalishaye? Nilivyokufahamu mimi, si kama ndivyo nilivyokufahamu, ni kwamba wewe ulikuwa ushasali sehemu ya dhuhuri, ushasali sasa unataka kusali rakaa mbili nyingine, unataka kusali rakaa mbili za sunna, ndio nilivyokufahamu mimi kama hivyo. Je, ufanye akaja mtu akataka nawe akuunge, yani wewe uwe imamu sasa, mfahamiana, pengine kushaanza kusali unafahamika wewe. Je, umsalishe uongeze mbili ziwe nne au basi pale pale mbili zako? Kwanza masala hii ina khilafu ya msingi. Mtu ambaye kwamba anasali sala nafila ile au ya sunna akamsalisha mtu mwenye kusali sala ya faridha, hii ina khilafu kwa maulama. Kwa hivyo kuiepuka ni bora, kwa sababu ile hadithi ya Muadh bin Jabal kila mtu alivyoifasiri kwamba alikuwa anasali Mtume sala Isha, halafu anatoka kwenda kusalisha watu wake. Wengine wakaona kwamba inafaa, na kule bila shaka alikuwa hasali Isha mara ya pili, alikuwa akisali mara ya pili akisali nafila. Kwa hivyo maulama wengine wakafahamu kwamba mtu mwenye kuja kusali nafila inafaa kumsalisha yule ambaye kwamba anasali sala ya faridha. Wengine hapa sema hapana, huyu alikuwa kwa sababu anaenda kuwafundisha, walikuwa watu wake hawajui anawafundisha, yani ndio sababu. Kwa hivyo masala inahtamili inaingia huku na huku, bora kujiepusha. Mwenye kusali faridha bora asali faridha tu, asisalishwe na mwenye kusali sunna kwa kujitoa katika khilafu hii, ni bora. Tumefahamiana. Lakini ikiwa kachukua kauli ya madhehebu fulani kwamba wao wameipa nguvu kauli fulani na yeye anafuata madhehebu hiyo, hakuna mushkila, hakuna itiradhi, hakuna kumpinga vile vile mtu huyo. Wallahu tabaraka taala a'lam wa ahkam. Kwa hivyo hiyo ndio msingi wa khilafu kwanza, huo ulifahamu. Kwa hivyo ikiwa utafuata hivi ndivyokuambia mimi, kama ambao mimi nafuata kwamba anayesalisha sunna usimfuate, taban khilafu kama nilivyokuambia kwamba anayesalisha sunna asimsalishe mwenye faridha, hii ni khilafu, hawajakubaliana. Lakini aula ni hivyo. Wako walosema kwamba usalishe, wako walosema usisalishe, lakini kujitoa katika khilafu tu ni bora, ikiwezekana ni bora. Umefahamiana eh? Kwa hivyo hutomsalisha kabisa, mwache sali sala yake faridha mbali na wewe sali sala yako sunna. Wallahu tabaraka taala a'lam wa ahkam.